Naam, habari na karibu tena katika channel ya Miss Tumah popote pale ulipo. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuangalia channel hii, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Na pia bonyeza hiyo alama ya kengele itakayokuja ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zitakapojiri. Pia nachukua fursa hii kuwataka radhi watazamaji wangu na wafuatiliaji wa kila siku wa channel hii ya Miss Tumah kwa ukimya niliouonesha kwa wiki kadhaa zilizopita. Kiukweli nilikuwa katika maradhi, lakini sasa si jambo na naendelea vizuri, na shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu. Katika kipindi cha leo, wapendwa, nimewaletea mifano ya kazi zangu za ufumaji. Miongoni mwa vitu ninavyotengeneza ni pamoja na masweta ya watoto, fulana, magauni, viatu, soksi, mablanketi ya watoto au maarufu kama baby shawl, vesti na kofia za watu wazima na vitu vingine vingi. Katika mfululizo wa vipindi vijavyo nitakuwa nafanya mafunzo au kuelekeza ni jinsi gani na wewe unaweza kujifunza kufuma vitu mbalimbali. Na hii ni kuanzia mwanzo wa ufumaji mpaka inapokamilika, yani ni hatua kwa hatua. Basi mpendwa, usisahau kuacha comment ukieleza ni kitu gani ungependa tuanze kutengeneza cha kwanza. Kumbuka kitu kitakachochaguliwa na watu wengi ndicho tutakachoanza nacho. Kwa wale wakina baba kijacho na mama kijacho, hii ni kama fursa ya kumwandalia mtoto mpya mavazi yake ya awali. Jamani, hii ni elimu ya bure kabisa kwenu. Hivyo naomba mnisaidie kueneza taarifa hizi ili ziwafikie wengi na wao waweze kunufaika na mafunzo haya. Pia kumbuka, muongezeko wa subscribers ndio muongezeko wa nguvu za kuandalieni kipindi kingine. Mimi kwa sasa sina la ziada. Mpaka wakati mwingine tena, ninasema asante na kwaheri.